Al-amru biqitali an-nas hatta yuwahhidu Allah azza wa jalla, amri kuamrisha Waislamu wapambane na watu mpaka wampwekeshe Allah katika ibada. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata fa idha fa'alu dhalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah, muttafaqun alayh. Anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa nipambane na watu, ikibidi kuwaua niwaue, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washahadie kwamba la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa yuqimu as-sala, na wasimamishe sala, wa yutu az-zaka, na watoe zaka, fa idha fa'alu dhalik, wakiyafanya hayo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, watakuwa wamezikinga na kuzihifadhi kutokamana na mimi damu zao na mali zao. Damu zao hazitomwagwa, mali zao hazitochukuliwa, illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislam, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao itakuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii inabainisha jinsi ya kutaamaliana Waislamu na makafiri, na inabainisha utukufu na heshima ya damu ya Muislamu na mali yake. Katika yaliyomo katika hadithi, hadithi imejulisha ala wujubi qitali al-kuffari, juu ya uwajibu wa kupambana na makafiri kwa sampuli zao zote, kwa kauli yake aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa nipambane na watu. Na hukumu hii wanasema ahlul ilm haijafutwa hukumu yake, imebakia na itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Yashmalu kulla anwa'i al-kuffar, na imewaenea hukumu hii makafiri wote. Asli qitaluhum inda al-istitaa, asli ni sisi tupambane nao pale tutakapokuwa tuna uwezo wa kuliendea hilo kwa lengo la kuliinua neno la Allah liwe juu. Allah anasema kwenye Qur'an, waqatiluhum, pambaneni nao, hata la takuna fitna, mpaka ikosekane shirk, wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini kote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya tauhid. Fa in intahu, kama watakoma na wataacha hayo ya ushirikina, fala udwana illa ala dhalimin, hakutokuwa na uadui tena isipokuwa kwa watu madhalim. Na hapa wanasema ahlul ilm, qitali hii inazungumziwa qitalu talabi, qitalu talab. Aya hii inazungumzia qitalu talab kwa sababu aina za qital zimegawika katika magawanyo makuu mawili, qitalu talab wa qitalu difaa. Qitalu talab ni ile ambayo sisi tunatoka tunakwenda kwa makafiri, na hii ndiyo aula na hii ndiyo iko juu kuliko qitalu ad-difaa kama wanavyosema ahlul ilm. Na mapambano haya ya kupambana na makafiri na kuwaua si kusudio kwa dhati yake katika Uislamu, kwamba Uislamu umekuja kuwaua. Walaysa alqitalu maqsudan lidhatihi fi alislam, isipokuwa qitali kimewekwa kisharia wasilatan linashri din, ni njia katika kueneza dini na kuitangaza ardhini na kuondoa vikwazo ambavyo vinapelekea watu wasisikie haki na wasifuate. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ameweka adabu na dhawabiti na vipengele ambavyo vinaipambanua jihadi ya kisheria kutokamana na masala ya unyama na ukatili, kama vile yanayofanywa na Al-Shabaab, yanayofanywa na Boko Haram, yanayofanywa na Daesh, dola ya Kiislamu ya uongo ya Iraqi na Sham. Ni mambo ya alwahshia wa dhulm, ni dhulma na ni unyama. Ama katika Uislamu kuna adabu zake.
Ukimuua kafir aduullah katika mapambano ya jihad, ameshakufa, huruhusiwi kumfanya lolote, huruhusiwi kumkata sikio, huruhusiwi kumkata kidole. Ameshakufa, ameshakufa, basi mambo yamekwisha. Masala ya muthla ya kuwakatakata wafu amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiuliwe wanawake, amekataza. Amekataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiuliwe watoto, hawa hawapo, unawaua ambao hawana hatia. Amekataza Bwana Mtume wasiuawe ambao wapo kwenye majumba yao ya kiibada, hata kama si Waislamu wasiuawe. Anayeuawa ni yule ambaye yuko katika kitali uso kwa uso. Wasikate miti, wasiharibu majengo. Haya katika aliyokataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo mengi, si wakati wake wa kuyazungumza hayo. Aliposema illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Akiswali, wakitoa zaka, wamezikinga damu zao na mali zao, hawatomwagwa damu zao, hawatouawa isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu anayeua auawe, ni haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu watauawa athaibu zani, mzee mzinifu ambaye alishaoa atauawa. Hii ni haki ya Uislamu, na hisabu zao ziko kwa Allah tabarak wa taala. Muda wa kuwa wamekufa na iman, Allah akitaka atawasamehe au atawaadhibu kwa kadiri ya makosa yao. Fadlu al-adhan was-saf al-awwal, fadhila zilizopo katika adhana na safu ya kwanza tumeshaisoma huko nyuma katika fawaid. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, law ya'lamu an-nasu ma fi an-nidaa, lau watu wangelijua malipo na thawabu zilizopo katika wito wa adhana, wasafi al-awwal, na kuwahi kuswali safu ya kwanza, thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi, kisha wakakosa suluhu zaidi ya kupiga kura juu ya hayo, lastahamu, basi wangepiga kura. Muttafaqun alayhi.